Tumefurahi kupokea ujumbe kutoka serikali ya Italy ambao umekuja makusudi kwa sababu ya kusaidia masuala ya afya. Hawa wanasaidia, wana mission kutoka serikali yao kusaidia mambo ya afya katika nchi zote tatu za East Africa, Uganda, Tanzania na Kenya. Kwa hivyo Tanzania wanasaidia tukiwemo Zanzibar. Kwa hivyo wao wana focus kusaidia masuala ya mama wajawazito, mambo ya uzazi. Kwa hivyo lakini tumewaambia kwamba sisi tuna shida mbili. Hiyo ni moja ambao wamesema watashughulikia, lakini nyingine ni kuona kwamba tunapunguza wimbi la wagonjwa kuingia Mnazi Mmoja. Kwa hivyo ipo haja ya kuweza kutengeneza hospitali nyingine mjini hapa ambazo zitafanya kazi masaa 24, na zikifanya kazi masaa 24 zitapunguza wimbi la wagonjwa kuja zao Mnazi Mmoja. Hilo wamelikubali na wamelichukua, watalifanyia kazi kuona namna gani wataweza kutusaidia kuweza kufanya extension na rehabilitation za hospitali za mkoa wa mjini Magharibi ili zifanye kazi masaa 24 kupunguza wimbi la wagonjwa na kuja Mnazi Mmoja. Lakini vile vile wamefocus wenyewe kuona kwamba wanasaidia swala la wazazi, maternity, maternal health, maternity wards, kuona kwamba wazazi wanafika, wanahudumiwa, wanazaa salama salimini, wanaondoka salama salimini. Kwa hivyo yote haya ni mambo muhimu sana walikuja nayo, na sisi tumekaribisha. Na programu hii sasa hivi wanaifanyia kazi. Ikifika mwezi wa Oktoba ni mwezi wa kusaini huo mkataba wa kuanza kazi, na itoka ni program ya miaka 3. Kwa hivyo tuna program kutoka Italy ya miaka 3 kusaidia wajawazito na uzazi na watoto. Lakini na sisi vile tunachomekea kama tunataka tusaidie kuweza kuzitanua hospitali zetu za mjini ili tuweze kuwa na service nzuri, kuondosha mrundikano wa watu wengi wanamiminika Mnazi Mmoja. Hayo hasa ndio kwa mazungumzo ya ujio huu. Asanteni sana.